Imekuwaje na kivipi? Amewezaje kutoroka? Ina maana ulimpa msaada, sio? Hapana mkuu, sielewi kinachoendelea. Nathibitisha hilo mkuu wangu, wala sikumpa msaada wowote. Acha kunifanya mimi ni Samjo. Sasa ninakupa masaa 24. Aidha uniletee mwanamke mwingine, la sivyo nitakuua. Au unadhani najali kuhusu wewe? Hapana, umuhimu wako kwangu umeshakwisha. Mkuu, nitafanya mpango haraka. Nitaleta mwanamke mwingine kabla ya hayo masaa 24. Naomba unisamehe sana mkubwa wangu.
Enyi watu wa Shetani, acheni kupotosha watu. Hamwezi kuangamiza watu wa Mungu kwa kigezo cha kuwapa fedha. Najua kila mlicho nacho ni mali ya mkubwa wenu Shetani, naye hana nafasi kwa hawa wanadamu walioumbwa na Mungu.
Wewe mtoto ni nani? Na umewezaje kuingia hapa? Hujui kuwa utakuwa ni chakula chetu?
Leo ni siku ya anguko lenu na wote mtarudi kuzimu.
Mwanangu, mimi ni baba yako, wala sio hawa mashetani. Tuondoke mwanangu. Hata mimi nilikuwa nafikiria namna ya kujitoa hapa.
Ndiyo, wewe ni baba yangu, lakini wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Wakati wenzako wanapokea uponyaji, wewe ulikwepa hilo, na badala yake uliamua kushirikiana na hawa watu wabaya. Nitakusamehe kwa kuwa wewe ni baba yangu, vinginevyo nawe ungewafuata wenzako kuzimu, maana hata huyo mkuu wenu nimeshamsambaratisha.
Mwanangu, nakushukuru sana kwa kuniacha salama na kuahidi nitaishi vyema siku zote kuanzia sasa.
Enyi wanadamu, kwa nini mmekuwa ni wenye tamaa na kujijali wenyewe? Hakika mlikuwa tayari mmekubali kufa pamoja na Shetani kwenye kifo cha milele kwa sababu ya fedha. Maana wote mlio hapa mmehadaiwa na fedha. Jamani, mbona kama huyu mtoto ananiambia mimi? Lakini huyu mtoto katuokoa mwaya, maana lile joka lingetumeza wote.
Waya waya waya, yuko wapi? Mbona mimi simuoni huyo mtoto mwenyewe? Waya waya waya, Mungu mkubwa kweli, tulikuwa tunakufa leo.
Mambeges kilanga komo. Yaani hapa sasa nimekoma na kukomaa. Bora hata nianze zangu kupambana. Kuanzia leo na kuwa mjasiriamali tu. Wanawake tunaweza. Hizi sio zama za kutegemea tegemea wanaume pumbavu. Mwisho wa siku tunafakamia mazimwi. Nataka mwanaume akija sasa hivi anikute na mihela yangu. Hapa nikisema nitafute kazi ya kuajiriwa najijua, maana siku nitamchamba huyo bosi mwenyewe akiniletea mambo ya kijinga. Bora kujiajiri. Pale nyumbani naweka mgahawa, asubuhi napika zangu chapati na supu, tena supu ya mapupu bibi kongoro.
Supu za bei rahisi hizi lazima uswahilini niuze, maana supu hadi jero ukinywa chai kupenda. Maana ule mtaa nao nikisema nipike supu ya nyama itandodea. Mtaa una watu wa bairi hatari.